Ukiwa unaingia mule ndani kama ndio unaenda peponi, ndio ushaitwa na Jesus.
Yes.
Mimi nawaambieni haya mambo. Mule ndani ukibahatika kuwa unaingia siku ya mtoko wa Pasaka, ukifika tu pale getini, kama umezoea kuoga makombe acha. Kuna wengine hapo hawatoki bila kujimwagia, washawasha kidogo, wanajiita eti dawa ya mvuto. Watu washakaa sana wafanyiwe hata Kwa hiyo wanajimwagia kweli kweli watu makombe. Na wengine pale wanataka pale, acha pale. Ukifika pale ukiona unatetemeka, kuna ving'ola utakuwa hiyo, vikianza kulia wa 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 wa, ujue tayari umenaswa. Pale ukiwa unaingia pale meli, hasa nyewe yani wale ukiwa mnaingia pale, hata nyewe wasanii wangu nawaambieni, pale mkiwa mnaingia ni kama unaingia peponi, watu wamejipanga. Naingia pale unapokelewa na maupako na manini na manini na sasa we beba kwenye begi vidude vyako hivyo, utajikuta umedondoka. Mnajijua wenye vidude. Lakini vile vile tumewaomba, na hakutakuwa na wanamuziki wa injili tu peke yake. Kuna kwaya,
Kuna kwaya.
kuna kwaya ambazo nazo zitajumuika na sisi,
Na kuna wahubiri wetu pendwa.
na kuna wahubiri pendwa.
Kuna
Nikisema wahubiri pendwa, mnawajua wa nchi hii. Yaani siku hiyo bwana balaa. Wahubiri pendwa, kiingia pale unaacha kimkoba chako kama umehifadhi kitu, unapiga maombi kidogo. Umeelewa bwana? Ukipigwa maombi kidogo, maisha yanaendelea. Au aidha tutafanya utaratibu na Sofia, mikoba ambayo hatarisho inakaa huko inaombewa. Sio tunajuana mambo ya riski. Watu hawako vibe. Umeelewa bwana? Kwa hiyo wewe tukodolee macho siku hiyo mkoba huko. Kwa hiyo niwakaribishe Watanzania wenzangu, tuje kwa maombi utashinda. Nimshukuru Mheshimiwa Rais, niwashukuru wasaidizi, niwashukuru viongozi wa nchi hii wote. Mwaka jana alitupa heshima kwenye mtoko wa Pasaka, alitupa heshima kubwa sana Waziri Mkuu wetu
Yeah. Kabisa.
Kassim Majaliwa.
Majaliwa.
Kassim alikuwepo. Ukitaka kujua kwamba hiki kitu sio cha mchezo mchezo, Mheshimiwa Kassim alikuwepo pale mpaka ikafika wakati tukamnongoneza mzee kapumzike. Manake kila nyimbo inayoingia mzee ana dance. Amenibadilisha huyu bwana, mzee yuko kabadilishwa. Vitu vikawa vinafanyaje? Kwa hiyo mwaka huu mgeni wa sasa hivi,
Woo.
mgeni wa sasa hivi ni balaa. Waingereza wanaita mgeni wa sasa hivi very important. Atakuwa very important. Na nadhani mnaona nilivyo improve. Nadhani mmeelewa nime improve nini. Kwa hiyo niwakaribishe Watanzania wenzangu na wale mtakaoalikwa, tuje pamoja, tufurahi pamoja, na hatuna la zaidi. Leo hatujawa kusema mambo mengi, lakini kuelekea mtoko wa Pasaka tutakuwa tuna matukio mengi. Shushu atakuwa na matukio mawili matatu. Mmejipanga kwa ajili ya kugusa jamii kidogo, lakini kuelekea mtoko wa Pasaka vile vile tutaendelea kuwajulisha nini kinaendelea, na mtaona huko kwenye mitandao nani na nani ameamua kushiriki nasi. Lakini vile vile tutakuwa tuna kazi sana tumemchagua Lavu. Lavu yuko wapi? Kuna kazi sana ya kupokea wageni airport. Sema kwa Kiingereza bana. Are you okay? Yes. Utakuwa una kazi sana ya kupokea wageni airport kutoka Kenya, kutoka wapi. Na nimeongea na watu mbalimbali ambao nao wanatamani kuja, tunawaalika. Na mtoko huu wa Pasaka sio wa watu special. Hapana, ni mtoko wa Watanzania wote, na tumeongea pale hadi pale nje pale. Pale nje kutakuwa kuna viti, kutakuwa kuna screen kubwa zinazoonyesha wa ndani, ndani kukijaa, wa nje kuna sehemu huduma inapatikana. Ndani pakijaa, Huduma nje inapatikana, skrini kubwa. Hii maana yake Mungu ametubariki sana. Na siku hiyo tunaweza tusirudi majumbani. Maana siku hiyo tunaweza tukapana Bwana, tukawaachia maisha yetu, tukawaachia, tukapana Bwana. Baada ya wanayo. Mimi katika history doctor, mimi napenda sana kusikiliza mahubiri ya Kiislamu. Nataka niliweke hili mlielewe. Mimi mashehe wote rafiki zangu napenda sana kusikiliza mahubiri ya Kiislamu, lakini nikaja kugundua Waislamu wengi nao wanapenda kusikiliza nyimbo za Injili. Ona Mungu alivyotubariki. Unaweza kuingia nyimbo za kwenye gari ya Muislamu ambayo ukasikia nyimbo za dini, ukamwambia hii, anakwambia shusha huyo. Siku moja nilikuwa na mheshimiwa mmoja akasema, bwana mimi napenda sana nirekodie ile kwenye nini, kwenye flash nyimbo za dini. Wakati wa mtu swala tano, nikasema nchi hii Mungu kaibariki sana. Kwa hiyo sisi umoja wetu kwenye taifa hili, dini ina mahala pake na siasa ina mahala pake. Kwenye dini hakuna siasa. Kwenye dini kuna dini. Tunaliombea taifa letu na maisha yanafanyaje? Yanaenda mbele. Lakini pale ukumbi ule tumemkabidhi Sofia. Ajiita Westward Event. Tumewakabidhi ule ukumbi. Tunataka